Leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni siku ya ibada maalum ya utoaji kwa watumishi wa Mungu na wajane zaidi ya 200. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye upendo kama huu wa kukutanisha watumishi wa Mungu pamoja na kuwapatia zawadi kama hii. Huyu ni Bwana Yesu Kristo ambaye ndiye pendo, ambaye amemtumia mtumishi wake Nabii Sanga kuwafikia watoto wake siku ya leo. Siku ya leo Mungu neno ni mwaminifu na bado anazidi kuonyesha uaminifu wake. Niko na mama ambaye atajitambulisha majina yake na yeye pia ni nani na ni nini hasa ambacho kimeweza kumsukuma hadi kuweza kufika mahali hapa. Karibu.
Amina.
Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Akida Obedi Mpole, nimetokea Mabwepande, kanisa la FPCT Mabwepande. Mimi ni mama mchungaji. Amina.
Karibu sana mama mtumishi. Siku ya leo umepata neema ya kuweza kufika Makongo Juu kwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Hebu tueleze umeweza kufahamu vipi kwamba siku ya leo Power of God Family Ministry mtumishi wa Mungu Nabii Sanga atafanya huduma ya utoaji kwa watumishi wa Mungu?
Mimi nimejisikia vizuri. Kwanza taarifa ilivyonifikia, nilijisikia changamko la moyo wangu. Nilifurahi sana kwa sababu sikuamini, nikasema ni mtu wa namna gani kujitolea viti kwa mtu asiyenijua, kwa sababu ni kitu kigeni, kigumu kwa mtu ambaye humjui, unampelekea zawadi kuu namna hii. Kwa kweli kanisani kwangu imekuwa ni changamoto kubwa mno kwa kukosa viti. Wakati mwingine hata washirika wameweza kuhama kwenda kwenye makanisa mengine kwa sababu akiingia pale mahali pa kukaa hapana. Tunaishia saa nyingine naweza nikatandika turubai chini, nikateremka nikakaa chini, nikawaachia wageni wakakaa. Au wakati mwingine wamama walionizidi umri nikawaachia wakakaa, nikakaa chini. Wakaniambia, mama mchungaji, hapana, inuka. Nikaambia hapana, mimi nyinyi kaeni, mimi nitakaa hapa chini na watoto. Kwa hiyo naishia kukaa chini na watoto kwa sababu ya kukosa viti. Na kitu cha pili, kweli ukosefu wa viti umekuwa ni mkubwa mno, kwa sababu na washirika takriban ni 40 ambao wanafika, si wote, kwa sababu ya changamoto ya viti. Viti vilivyo navyo ni 12 tu. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Nilipopata hii taarifa, kwa kweli wakati mwingine nilitafakari, nikalia, nikamwambia Mungu, ni nini hii? Mbona siamini machoni pangu? Nitaamini nitakavyofika mahali penyewe husika. Kwa hiyo mpaka nimekaa kwenye kiti siamini. Nikasema ni nini, mbona sielewi Mungu? Kwa kweli mpaka sasa hivi bado nabaki na mshangaa Mungu. Kwa kweli niseme asante huyu mtumishi wa Mungu ambaye ameona uhitaji mkubwa kwa sisi watumishi ambao hatufahamu hata tutambui kwa sura wala hajui ni nani, lakini kwa nini amejitoa hivi kitu jambo hili jema kwetu? Sio kwamba tulistahili, hapana. Natambua hilo kwamba ni wema wake Mungu tu. Ninasema asante kwa huyu baba yetu kwa kuona atoe vitu kwa ajili ya watumishi wa Mungu makanisani.
So glory belongs to Jesus.
Kwa hiyo utukufu umrudie Yesu.
The Bible is telling us, your calling and my calling
Biblia inatuambia wito wako na wito wangu
is from one heart,
ni kutoka katika moyo mmoja,
the heart of Jesus.
moyo wa Yesu.
You are a pastor, somebody is an apostle.
Wewe ni mchungaji na mwingine ni mtume.
No one is great among you.
Hakuna aliye mkuu zaidi miongoni mwetu.
You are a prophet, another one is a teacher.
Wewe ni nabii na mwingine pia ni mwalimu.
No one is great among you.
Hakuna aliye mkubwa zaidi.
At the end of the day, we have one mission.
Mwisho wa siku tuna mkakati mmoja tu, si kujiona kwamba sisi tunakuwa bora, hapana, bali ni kuujenga ufalme wa Mungu.
Not to see ourselves we are better. No, but to build the kingdom of God. Now we have a giving
Sasa tuna
for the pastors.
huduma ya utoaji kwa ajili ya wachungaji.
We give the chair.
Tutawapatia viti.
Every pastor is going to have a 12 seat.
Kila mchungaji atapata viti 12.
It's yours for the church.
Ni vya kwako kwa ajili ya kanisa.
I appreciate you to come here.
Kwa hiyo ninathamini kwa ujio wako hapa.
Let us start with Pastor
Tuanze na wachungaji
and the widow, they will follow.
na kisha wajane watafuata.
Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote. Nimechagua kukutumikia Yesu kwa moyo wangu wote.
Wengi swala la viti lilikuwa ni maombi yao kwa muda mrefu, na leo Mungu amewapa majibu yao. Jina la Yesu Kristo litukuzwe.
Kila pastor ahakikishe kama viko 12. Lakini pia kuna kenta ambayo inakuja itapakia hivyo viti na kila mtu atakuwa anaelekeza ni wapi iende, wapi iende, wapi iende. Nataka ikamshushie kila mtu mahali ambako anakaa.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, unaweza ukajionea zoezi linaloendelea. Watumishi wa Mungu wamekwisha kupewa zawadi za viti na hivi sasa wanapakia kwenye vyombo mbalimbali vya usafiri tayari kwa kuelekea majumbani kwao.
Yaani nina furaha sana kwa kile ambacho kimetendeka. Ni kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji kwamba siamini, lakini sasa nimeamini. Yaani jinsi ambavyo mtu anajitoa kwa ajili yako. Unafika mahali unaingia ndani unaona kwamba yaani unasikia ile msisimko wa hali ya juu kwamba ni nani mimi? Ni nani? Ni nani sisi tukathaminiwa kiasi hiki? Ukiangalia ni umati wa watu, ni maelfu wa watu, watumishi wengi ambao kwa kweli tunafika mahali tunajiuliza, hata hapa tumekaa tunasema Mungu, hebu muangalie yule mtumishi wake. Mungu hebu mguse. Mungu hebu endelee kumuinua zaidi na zaidi, kwa sababu hili alilolifanya kwetu, yani kila tunavyotafakari na kufikiria, yani tunaona kwamba tuseme asante gani ambayo labda mtu huyu atasema tumesema asante. Ni kwa namna gani tutamshukuru aseme ya kwamba hawa watu wamenishukuru. Yaani unafika mahali mpaka unatamani ugaragale chini. Yaani ni mradi tu ile asante. Lakini tunabaki tunasema oh asante Mungu. Nitaeleweka vipi nikigaragara hapa chini? Anasema mama ni chizi, lakini si chizi. Ni vile tu furaha nilionayo ndani ya moyo. Mpaka nafika mahali navuta hisia kwamba hata wale walioondoka kwa sababu ya kukosa mahali pa kukaa, mahali pa kujisitiri, watarudi. Maana wengine wanasema mama mchungaji, haiwezekani ukakaa chini, sisi tukakaa kwenye viti. Na mimi nikasema hapana, muwe na amani, kaeni. Hii yote ni kuwakusanya, niendelee kuwa nao pamoja, tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo yani nimekuwa na furaha ya ajabu. Yani sijui niseme nini. Yani sina lugha nzuri ya kumshukuru Mungu. Ninabaki nasema oh Yesu asante. Nasema Yesu asante. Yani hapa nilipo ninajizuia tu kulia machozi yale ya furaha kwa yale ambayo mtumishi ametenda kwetu. Haya nikifikiria kwa upande wa wajane nikasema Mungu, kanisani kwetu kuna mjane mmoja ambaye wala sikujua kwamba kuna tukio hili. Ndio nabaki na mtafakari huyu mama. Mama nimekuwa naye, mume wake alipata ajali, kwa hiyo analea mtoto kwenye mazingira magumu. Basi napata navuta hisia. Nasema mtumishi wa Mungu aendelee kumbariki. Yani nimekuwa na furaha sana ndugu mtangazaji, nimefurahi.
Asante sana.
Amina.
Amina. Naamini pia hata huyo mama mjane wa kanisani kwako, mtukuze Mungu kwa maombi yako, Mungu atamtunza.
Amina, amina, amina. Amina, amina, asante.
Bariki sana.
Amina.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.